Semaji, makofi kwake, alafu acha tuitikie yes, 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 yes.
Sema yes, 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 yes. Mko tayari niweze kushusha vyuma vya Jamkaya? Mko tayari? Sasa tulie, nianze kushusha chuma kimoja na kingine sasa hivi. Kaya.
It's time for Africa.
Ule wasaa ambao watu walikuwa wakiusubiri, vyuma ambavyo vimesajiliwa na Stand United kwa msimu mpya wa 2025-26. Sasa nimeambiwa kwamba kikosi chote kije stejini, alafu sasa nitakuwa namtambulisha mmoja baada ya mwingine anapiga picha ile ya msimu. Kikosi chote kije stejini, kikosi ambacho tumesema namna pekee ya kuipiga stendi ni kuipiga picha tu, lakini mengine hayatawezekana. Walete watoto wa chama la wana Jamkaya.
Stand United kwenye stage.
Tumemsajili msimu huu mpya, timu nyingi zilimtafuta, lakini chama la wana tukamlinda na tukamficha, kwa sababu kuna timu hazina makocha na kuna timu zina makocha lakini kama hawana kocha. Sasa naomba nimlete kwenu mumjue kocha wetu mkuu wa chama la wana Stand United. Kocha huyu alipofika tu Shinyanga jua likawa kali. Nyie wenyewe ni mashahidi, jua Shinyanga liliongezeka ukali, sababu ni ujio wa kocha huyu. Na si mwingine, amefundisha vilabu vingi sana kwa mafanikio. Pale Azam kaacha historia kubwa kwelikweli. Naomba nimlete kwenu kocha wa mifumo, kocha ubongo wake unafanya kazi kwelikweli, si mwingine Ibu Naso Cheche. Yes, bwana. Shangilie kocha wetu, bonge moja la kocha. Waliokuwa wanahangaika kwamba kocha uko wapi, tulimficha sehemu isiyojulikana. Sasa huyo hapa tumemleta kwenu kocha la mifumo. Sasa kocha, kwa sekunde kadhaa, wanajamukaya wanataka kusikia neno kutoka kwako baada ya kujiunga na chama letu la Stand United.
Stendi oye! Stendi oye! Asante sana. Mimi nimekuja kuungana na wana wa stendi kuhakikisha tunaipandisha timu yetu na kuleta furaha katika mji wetu wa Shinyanga. Kwa hiyo naomba sapoti yenu ili tuweze kufanikisha kazi hii.
Asante sana. Bila shaka ameeleweka kocha, ila tunaye kocha msaidizi ambaye tulikuwa naye msimu uliopita, lakini pia akapita vilabu tofauti tofauti. Kocha huyu mbinu zake ni hatari. Jina lake ni Faisal Hau. Piga kelele kwa kocha wetu.
Tofauti. Tunaye hapa Chama la Wana, wanauita Chove aka yake huyo. Makofi kwa meneja wetu Dokta huyu, msidanganywe, tumemtoa Fountain Gate. Yaani Fountain waliishiwa kitu, sisi tukaweka, tukaondoka na dokta wao. Piga kelele kwa dokta wetu, vijana afya zao ziko chini yake. Lakini mtunza vifaa wetu wa muda wote toka stendi ikianza mpaka ilipofika, Yusuf Athumani, punga mkono watu wa kufahamu.
Oya chama la wana sisi sio
Sasa ule wakati wa kushusha vyuma umewadia. Sasa naomba nimlete kwenu mtoto wa nyumbani, kakulia hapa hapa, tumemfunza hapa hapa, lakini tukaona sasa umefika ule wakati wa kuwa na ama kucheza kwenye timu yetu ya Chama la Wana Stand United. Naomba nimlete kwenu golikipa, umbo lake ni hatari kweli kweli. Bwana, sio mchezo. Anakwenda kwa jina la John, yeye mwenyewe anapenda kujiita Air Joninho. Piga kelele kwa kipa wetu wa Shaitan. Mchezaji anayefuata ni golikipa kutoka Namungo, yaani mpaka Namungo tuligonga hodi. Tunaposema tumedhamiria msimu huu tunamaanisha panga la mtu kweli kweli, Lucas Ali Chemeja. Sasa anayefuata ni golikipa kutoka Simba Sports Club. Yaani mpaka kule tulichukua mchezaji kutoka Simba, golikipa mikono 100. Huyu bwana mazoezini anarushiwa mbegu za ubuyu kuzidaka na anazipanchua. Vipi kuhusu mpira mkubwa, itakuwaje? Namleta kwenu golikipa Ahmed Feruz Taru. Tunamleta huyu fullback, anacheza winga, anacheza hatari kweli kweli, kapitia Yanga, kapitia timu tofauti tofauti. Naomba nimlete kwenu Said, wanamwita Saidi Chuma, njoo wasalimu wana Jamkaya. Yes, Saidi Chuma. Anayefuata sasa huyu hadi wananchi walimpa fedha wenyewe kwa performance yake aliyokuwa nayo. Timu nyingi zilimfuata zikihitaji huduma yake, lakini tukakataa kata kata, hatumwachii. Ili kuja Al Ahly na Zamalek kumtaka huyu mchezaji, tukakataa, hatuwezi kukubali kumwachia. Si mwingine Said Ukiwa Side.
Kumekucha, chama la wana tupoeni mizuka, kama unalipenda chama la wana kwa sauti sema.
Anayefuata Sports akatukaba sana, naye tukamwambia achana na walinazi wa Tanga, njoo ule katani na Shinyanga itakunenepesha. Amekuja na kilo 10, sasa hivi amenenepa, ana kilo 25 zimeenda kwenye 90, yaani zile 10 jumlisha 25 zinakuwa 90, yaani kwa maana ya kwamba jina lake maarufu wanamuita Pengo. Sasa naomba nimlete kwenu mchezaji beki la hatari kweli kweli, Mohamed Mgunya Pengo.
Wanajifunika shuka kumekucha, chama la wana tupo ili mizuka, na kama unalipenda chama la wana sauti sema yes, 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 yes. Sijasikia tena.
Yes, anayefuata anaitwa Amri Yondani, fullback huyu namba 3, anacheza mpira anavyotaka, anapiga cross zinaenda kwenye kichwa. Mshangilie mchezaji wetu mpya huyu, amejiunga na chama la wana.
Stendi ndo chama langu.
Sasa naomba nimlete kwenu El Capitano wa timu ya Stand United. Tulikuwa naye msimu uliopita, nidhamu ya hali ya juu. Huyu akaamua bora asalie chama la wana, si mwingine ni Babias Chitembe. Kutoka Mbuni alikuja hapa, naomba nimlete kwenu beki hatari kweli kweli. Huyu anakaba si usingizi tu, mpaka kinguli chako ana uwezo wa kukikaba. Shughuli ipo kwa atakaye jichanganya kwetu. Naomba nilete kwenu, si mwingine Ramadhan Yego.
Wasi hakuna wasi, shughulini makipa imara fulubeki, tunazaje kupita kuna deki, hatufeki mami soda zaidi ya kisheti, jambo kaya za nyumbani wanangu tusapoti, hatuchekeshi.
Huyu ni mtoto wa nyumbani, kakulia hapa hapa, kakulia kwa Moroto. Nani asiyemjua Moroto? Si mwingine ni Abel Yegela, mtoto wa Shinyanga.
Wasi hakuna wasi, shughulini makipa imara fulubeki, tunazaje kupita kuna deki, hatufeki mami soda zaidi ya kisheti, jambo kaya za nyumbani wanangu tusapoti, hatuchekeshi, unabisha zipambe kwenye mechi. Oya wanangu oya, wanajifunika shuka kumekucha.
Bwana, huyu ni midfielder hatari. Edward Sumbi ni hatari kweli kweli, anapiga pasi bila kuziangalia. Sasa ni mwana Jamkaya, zitapigwa pasi kweli kweli. Midfielder ya hatari kweli kweli, ilikichafua msimu uliopita. Kaka yake yuko hapa leo, watakwenda kuonyeshana shughuli leo. Si mwingine ni Khalid Kibairo.
Oya, wanajifunika shuka kumekucha, chama la wana tupo ili mizuka, na kama unalipenda chama la wana
Naomba nikuletee mtu kazi, nidhamu yake anachomekea, amenyoa upara, mido 6 ya hatari. Nimeambiwa kwamba wanakata umeme, lakini wamesahau hapa ni Ikulu, umeme haukatwi. Naomba nimlete kwenu mkata umeme, fundi mwenyewe wanamwita Shehe, na upara wake ukiwa unaning'inia namna hii. Khalfan Hamisi huyo. Yeah, yuko hapo. Yes bwana. Naomba.
Kutoka Geita walijaribu kutaka kumwongezea mkataba, tukakataa. Akakataa, akasema nataka kwenye maisha mazuri. Mido mtamuona hapa anapiga pasi, ni hatari mno. Naomba nikulete Zubeir Shaban Ada.
Oya wanangu, oya wanajifunika shuka, kumekucha, chama la wana tupo ini mizuka.
Mtoto nyumbani mwenyewe tumemkuza hapa, striker hatari. Naomba nimlete kwenu Ibrahim, njoo wasalimu bwana, uone wanajamukaya. Huyu ni zao letu Shinyanga, mtakwenda kuvuna matunda yake.
Penda chama la wana, paza sauti sema.
Vinicius mwenyewe, Vinicius mwenyewe, ye mwenyewe anajiita Vinicius, spidi yake ni hatari.
Sikia tena.
Naomba nimlete kwenu Seleman Madawa JR, bado yuko stendi.
Ini mizuka, na kama unalipenda chama la wana, paza sauti sema.
Sasa naomba ni kutoka Tabora, naomba nimlete kwenu Moses Msuka Nywele, ameachana na Tabora, kaja chama la wana stendi kufanya kazi. Yaani msimu huu patachimbika kweli kweli.
Wana tupo ini mizuka, na kama unalipenda chama la wana, paza sauti sema.
Kutoka Mbeya Kwanza, spidi yake mafurubaki itabidi wakae na panado kupoza vifua. Naomba nimlete kwenu Oscar. Yes, yes, ana mwendo huyo, mtamwona leo kwamba kuna kazi. Yes, sasa anayefuata ni striker tumelitoa biashara, lilitusumbua sana, tukamwambia achana na biashara, njoo chama la wana, usile kichuri, njoo uenjoy na ubwabwa wa Shinyanga. Wana, njoo uone, njoo wasalimu, njoo waonyeshe kwamba wewe hatuja kusajili bahati mbaya tu, umekuja kufanya kazi.
Wana tupo ini mizuka, na kama unalipenda chama paza sauti sema.
Yes. Sasa huyu Geita walimtafuta wakampa hela nyingi, lakini stendi tukasema hapana. Jambo akafanya shughuli yake, tukamleta. Alitusumbua sana Geita na hapa, lakini kama walivyochukua na sisi tumechukua. Naomba nimlete kwenu fundi wa mpira Raymond Masota.
Shinda paka kwao, oya chama la wana, sisi sio levo zao, naondoka mpaka kwao, tunashinda paka kwao, oya chama la wana, sisi sio saizi yao.
Yes, yes, yes. Sasa naomba nimlete, kacheza timu nyingi sana. Juzi juzi alikuwa Fountain Gate, tukasema lazima Fountain Gate tuonyeshe sisi ni kina nani. Bahati mbaya tu tuliteleza. Naomba nimlete kwenu fundi kweli kweli, ana mwendo kweli kweli, si mwingine Salum Athman Chui. Chui. Yes, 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 yes. Leo watakwenda kuiona joto la jua. Asanteni sana, Enjoy Soka, shuhudia pamba tukiwadhibu siku ya leo.
Asante, asante.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.